Sijapata hata shilingi 10 haijaingia bado.
Sasa wewe mimi huwezi amini mfukoni ndo kwanza nina buku tu.
Oh, vipi wanangu?
Mwanangu sio poa. Oh, inakuwaje mwanangu? Fresh inakuwaje?
Na mmetulia.
Vipi mwanangu?
Fresh
Kama
Eh,
mipango.
kawaida.
mwanangu wewe mza mibuyu wewe.
Au si unajua tena mambo ya rodi mwanangu.
Ah, bwana sasa mibuyu.
Mwanangu ushaanza mambo. Yaani ukishasikia hivyo ana jambo lake
Captain!
Kama
huyo.
Ah, mna wanangu da
ile
Faida.
shoti masela.
Tuwe nzito kwanza
Da
shoti wapi mwanangu sasa
kwanza hapa.
shoti mwangu chumangu mipo kwa fundi mpaka muda huu mwanangu.
hivi unaona ile
Hapo penyewe nimepigiwa simu.
Masiala hayo mwanangu.
tatizo nini tena?
Chuma mwangu nazingua mara sijui tozi, mara sijui mabegani, sijui nini mwanangu. Ah,
Sema mwanangu wewe jao.
Rudishe kwa bosi tu babu, unakaa nao la kwako.
chuma inazingua. Sema mimi nakukubali blaza. Mimi nataka leo
Shida nini?
Rudishe kwa bosi tu.
mtambo mwanangu chambo.
Tambo, amia kwangu sikupe tatizo jao.
Kaka farasi huyo anakufa huyo.
Farasi sawa, anakufa kama inavyokufa.
Ah, ni shida nini bro?
Sasa shida unajua nini?
Ah, bwana mimi naachana nyinyi bwana.
We jao.
Tatizo lako wewe, sikiliza nikwambie, tatizo lako wewe ukipewa
Sema nyinyi mna roho hizi, mna roho mbaya.
Sio shida.
Na ndugu yangu, nyinyi washikaji na ndugu yangu haka kapteni.
chuma masaa kibao unakaa huku.
Ndugu yako wapi wanataka kunaniliwa hapo mwanangu?
Sikia mwanangu. Sikia mwanangu, mimi na mazingira nimepigiwa simu.
Oa babu, kama una roho mpe chuma.
Shida unakuwaje wapi?
Kama una roho mpe chuma.
Eh?
Yaani shida utaanza na njaa leo.
Sasa nikulaze na njia kisa nini mwanangu? Yaani mtu mmoja tu mwanangu kanipigia simu na ananipigia muda wote.
Mwanangu shida. Wewe jau, wewe unazingua tatizo lako, mambo mengi.
Yaani
Sasa kumdanganya mimi nashindwa mwanangu.
Shida we jao.
shida na vichwa vingi.
Ndugu yetu we jao.
Ah, vichwa gani? Huyo huyo tu mwanangu.
Utaunganisha juu kwa juu.
Kwani umeona hapa mimi nikipata hiyo hela, mimi naenda kutengeneza pikipiki yangu, maisha yanakuwa fresh. Mimi sipendi mateso. Mimi najua tu mimi watu hapo nyinyi mna roho mbaya.
Mateso unapenda mwanetu.
Mna roho
Mateso unapenda.
Au mateso unatakia wewe mwenyewe, unajitakia mwenyewe mateso.
mbaya. Basi wewe mimi mwanangu.
Sikiliza.
Oh, sikiliza mwanangu. We mblesi kama fresh fresh ila sichelewe.
Wewe kama una mpe
Mimi si mwanao.
Huyu mwanangu,
chuma tu, mpe chuma. Wewe si mwanao, si mwanao
Sasa mimi mwanangu.
huyu mwanangu
unamwamini? Mwanao.
Sasa
ndambesa mwanangu, ushanipata.
Mpe chuma, mpe chuma, mpe chuma.
Lakini sikiliza sasa.
ndio
Mpe chuma.
Shida ni
Dakika 5 nyingi mwanangu wewe hapa.
wewe tema mate hapo uone. Haya kau. Lamba mguu wangu. Au haya kauke. Sasa hivi dakika mbili, dakika mbili.
hapa lisali moja narudi.
Usiwase lisali moja. Afu blaza wewe kiso mimi na dada yako nini ile?
Lisali moja narudi.
Bwana. Bwana blaza bwana acha roho yako bwana. Ah.
Kaka, samahani, hiyo namba nilokutafuta ndo namba yangu, naomba unisave.
Ndio. Bila samani. Eh. Nikusave haina shida. Unaitwa na?
Naitwa Jaki.
Oh, Jackie.
Nilikuwa yaani nakwambia ile sihitaji usumbufu wa kwamba nichukue boda nyingine iwe na wanamsumbua sumbua.
Sasa huo ndo wasiwasi wako? Hamna, hii nisha kusave alafu kuhusu hilo kwa sababu wewe ndo mteja, mteja ni mfalme. Mimi ndo biashara yangu. Kwa hiyo kitu kama hicho hakina shida.
Haya.
Haya, asante sana.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikot. Halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo wabadi tuwatishe tishe.
Sasa shoga yangu naona finya unaniumiza.
Nafinya nini jamani? Yaani hata kuanza kusuka sijaanza kukusuka unaanza gubu. Yaani sawa una gubu wewe. Sijui ukoje mwanamke? Nywele zenyewe hizi cha shoga yangu kaziishi hizi kwanza. Hebu tuachane na hayo kwanza shoga yangu. Hivi unajua Sangama?
Sangama yupi shoga yangu?
Sangama mwendesha bodaboda.
Ah, rafiki yake mchumba wangu.
Huyo huyo. Basi nikwambie, mi Sangama nampenda sana.
Naona napenda shoga yangu.
Napenda ndio, na moyo, kwa nini nisipende? Wadudu wenyewe wanapendana, mimi nisipende nani jamani? Nampenda ndio.
Basi usijali shoga yangu, nitaongea na mchumba wangu ili iwe rahisi kumfikia unayemtaka.
We, unasema kweli Sara?
Ndio.
Yaani rafiki yangu, yaani nitafurahi sana, yaani nitafurahi wewe.
We.
Ukifanikisha hilo, nakuhakikishia nitakufanyia bonge la surprise.
Sawa shoga yangu, usijali.
Amor, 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 da-di-da.
Kazi unaionaje?
Kwa ninavyoiona ni rahisi sana, ila nitajitahidi ndani ya muda mchache niweze kuikamilisha.
Vizuri sana. Na zawadi yako mbinguni. Ila ujitahidi hii kazi ikamilike kwa wakati. Tuna muda mchache sana mbele yetu. Safari ya kuzimu ikamilike.
Bila shaka Malkia.
Nilikwambiaje?
Lakini mama, sasa hivi ni muda wa shule.
Nilikwambiaje?
Lakini mama, sasa mimi nataka niende shule.
Wewe mtoto kwa nini usikii? Mama nini? Unataka kunitafutia matatizo eh?
Amna mama, lakini sasa hivi ni muda wa kwenda shule.
Wewe kwa nini usikii? Haya, ndani.
Sangama. Samahani mara moja.
Poa, vipi?
Safi, vipi? Wewe unachechemea?
Nilidondoka na pikipiki mguu.
Ah, jamani. Pole.
Shapoa mguu unaniuma kweli yani. Basi poa basi mimi na maanake namwai kapteni hapo mwanangu. Kidogo maana mazungumzo naye.
Sangama, naomba tuongee mara moja.
Sasa tuongee wakati tushatoka kuongea.
Mimi mwenzako nakupenda.
Wewe unanipenda? Hata mimi nakupenda, tena nakupenda kama jirani yangu. Sio na hivi mtaani hapo mtaa mmoja nini?
Sio hivyo Sangama.
Yaani wewe mpenzi na mimi. Ah, yaani wewe uwe mpenzi na mimi. Wewe utanipenda mimi, utapenda pesa. Hapo sikia bwana. Wewe wa kumpenda ni mama yako, baba yako, familia yako, sio mimi. Na ndio maana mimi nakuonaga sana nikipita unaniangalia. Mimi nikikaga na waza. Wewe mchawi si utakuwa nani? Kwa hiyo nikipita tu hapa. Vimacho tu kono, kumbe ndio lengo lako. Mimi nikwambie tu, wewe mimi sio type yako kabisa. Yaani tafuta vibuyu wenzio unaoendana nao. Unaona kabisa ndo anakufaa lakini sio mimi. Sawa? Yaani nisisikie hiyo kauli. Na kuheshimu wewe. Mimi nakuona sana wewe, nakuona sana. Tuheshimiane sawa?
Tafuta muda wako, katafuta wenzio ambao unaona kabisa bwana mimi hawa nalingana nao, nafanana nao, lakini sio mimi. Alafu sikuelewi hata kidogo. Fanya mambo yako.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, ataselewi neza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Oi, captain.
Chana mimi.
Sasa ndugu yangu niachane na kisa nini?
Anaona kulaza njaa mimi mwanangu.
Sasa kulaza njaa ndugu yangu, kwani kuna mtu anayependa ajali ndugu yangu? Kile si chombo cha moto tu kile kaka.
Hiyo ajali kwako. Alafu sasa na mbaya zaidi sasa. Mama kwenye kunikosesha na kazi. Maana pikipiki yenyewe bosi kachukua.
Kaka, mimi sikutegemea, unajua yani unakumbuka siku nimempeleka kweli abiria. Ushaona? Nimeachana naye pale. Sasa kipindi narudi, nikasielewi kichwa kinaniuma. Baadaye sio nikaona sijui vitu gani, mimi sikuelewa tu, labda nikajua tu wenge la usingizi kwa sababu sinajua ndoto nazo mambo mengine nini, kwa hiyo nikaona mawenge.
Sasa shida inakujaje? Niseme nimekusamehe. Mimi naishije nafikiria.
Kaka, mimi naelewa hizi za mikataba, lakini kwamba vitu kama hivyo sio ninunie mimi ndugu yako kaka. Ona nilivyoumia. Ona. Ona kaka. Mimi nimepata ajali, sikudanganya, angalia. Nimechubuka, nimeumia ndugu yako, eh. Basi jaribu basi kunielewa kaka, eh. Nimedondoka, ni mimi mwenyewe sikutegemea. Naomba basi ndugu yangu, eh. Mimi na tugombani. Mimi na tugombani hata siku moja. Wewe mimi rafiki yangu wa faida kinoma. Ona nilivyoumia kaka, eh. Wewe kinyongo, mimi na wewe hamna. Unaona hata mimi mwenyewe mazingira zamani pikipiki ulikuwa uwezi. Lena vibaya mno. Wenyewe walikuwa wanakuita ganjuka wa kijiweni. Lakini mimi mbona mwanangu nimekaa na wewe nimekusaidia mpaka sasa hivi wanakuita Laida kila sehemu unaenda wapi, sijui Mwanagati, sijui wapi, kote unaenda. Eh? Sasa kwa nini mimi leo mwanangu vitu vidogo tu hivyo hapo? Sasa sikia. Tuachane na mambo ya nanili. Mimi kuna mtu mmoja alinicheki. Mshikaji fulani hivyo anamuita Blaza Samili. Shaona? Alinicheki. Huyo ni bosi wa mapikipiki. Mimi kanipigia simu akisema bwana anatafuta dereva, lakini sasa kipindi mimi sina pikipiki yangu hii. Na pikipiki yangu yenyewe hapa sasa hivi hapa ndo kwa nipone pone nikaigomboe. Ushaona? Lakini kwamba huyo mtu anafanya mapikipiki fresh, kwamba mimi nikiongea naye na mimi sina mtu ambaye dereva, na dereva ni zaidi yako tu.
Sasa sikia. Tuachane na mambo ya ajali kwanza.
Hiyo kazi ipo?
Yaani bosi kanitafuta yeye. Shona. Kanitafuta bwana. Anahitaji dereva, kwamba ni mimi tu sasa hivi nimpigie nishampata dereva unapata pikipiki, lakini sio kwamba mimi ni mind ndugu yangu eh. Wewe ni mind nini kapteni? Wewe unani mindije eh? Unani mind mimi mwana wa faida, japo umenitonesha. Mimi mwana wa faida mwanangu. Mimi sikupingi mwanangu.
Shoga yangu. Mbona siku mbili hizi sijakuona bibi wewe?
Mwenye kila nikija kwako sikukuti. Kuta watoto mama hayupo, mama katoka.
Hivi.
Basi najua na mizunguko yako. Nikasema leo nilivyokuona tu umepita hapa, nikasema ngoja niende nikamuulize kwanza habari za vikoba. Jumamosi vikoba ilikuwaje?
Shoga, upambane ulete rejesho, sio vizuri hivyo unabebesha majukumu wenzio.
Taleta shoga yangu, taleta. Nilikwama. Wewe da Jamila naye hujawahi kukwama.
Kukwama kupo ila sio kila siku shoga yangu.
Basi ndio hivyo, wiki ijayo nitadabo.
Hayo tuyaache ndugu yangu. Mwanangu mwenzako nimemweka ndani huko.
Oye, tunamcheza ngoma.
Ngoma wapi bibi wewe?
Eh?
Kuna mbaba ukajitokeza anataka kumuoa.
Mama. Unaozesha mtoto?
Naozesha shoga yangu. Tena nataka nifanye shughuli pambe haijawahi kutokea.
Kakushauri nani?
Kuna kushauriana na mtu hapo ndugu yangu, mwenyewe unaona.
Umuone mtoto kama anasoma?
Watoto wa kike ndio mwisho wao. Sasa atasoma mpaka lini unavyofikiria?
Shoga yangu, saizi viongozi tulivyokuwa wanawake juu, mama alivyokuwa madarakani anatupa nafasi, saizi tunaongoza nchi. Wewe leo ukamchukue mtoto ukamuozeshe umri ule,
Mwache aolewe tu, na ukizingatia mwanaume wenyewe ana hela hata hatopata shida yoyote.
unajua mtoto ataenda kuishije?
Anyanyasiki babu, hela ndo kila kitu mjini hapa.
Siko pamoja na wewe.
Sasa sikia shoga yangu, maneno asiwe mengi, naona hapa wewe kikao kimekushinda. Fanya tu uende shoga yangu.
Basi shoga yangu, mimi na tusifike mbali tukagombana tukaharibu udugu wetu kwa ajili ya hili swala. Vipi vikoba? Mama Tima rejesho alileta.
Shoga yangu na baba ifuata.
Ai.
Enyi wakuu wa mto Mgosa, nimetoka ujinini kuja ulimwenguni kukamilisha kazi ya majini, na leo hii nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuwaomba nguvu ya ziada. Naombeni mnisaidie.
Tumekusikia Malkia Vivian, na tupo tayari kukusaidia, maana ufalme wa majini haujawahi kushindwa.
Ah, shikamoo mama.
Na rafiki yangu.
Safi tu. Rafiki yangu anaitwa sasa ndamu.
Karibu baba.
Asante mama.
Vipi?
Safi. Shikamoo mama.
Mara vipi hali?
Salama.
Za kwenu?
Nyumbani salama.
Hivyo yule mwenzie aliwahi kuhangaika?
Kuhangaika? Ah, mama, si nimekuja naye hapo kumtambulisha rafiki yangu yule pale anaitwa Sangama.
Mimi simaanishi hivyo. Ashawahi kuhangaika kwa watu kutafuta tiba mwili wake?
Hasa hangaika kwa wataalamu ana shida gani? Kwani amelogwa au?
Sikiliza nikwambie, mimi nimetangulia kuliona jua kabla yako. Yule mwenzio ana matatizo tena makubwa sana, mwambie ajihangaikie.
Nyanyuka na ukae kitako. Na kuamuru ukanifanyie kazi ninayokuagiza. Kuanzia muda huu anza kuifanya kazi yako.
Hivi David, unaona ulichonifanyia ni sahihi kweli? Hivi kama mwanao kabisa.
Hivi Recho, humu ndani wewe hauli? Huvai?
Navaa.
Kuna siku ushawahi kulala njaa?
Hapana.
Kinachokufanya unapiga piga makelele kitu gani? Matatizo uliyokuwa nayo wewe hayaishi kila siku. Kila siku. Hangaika na wewe, panda shuka, panda shuka, nenda kwa madaktari wote, hayaishi. Na miaka mingapi mimi unajua sina furaha katika ndoa yangu? Au nafikiri mimi nafurahi unapopita unanuka kama mtu ametoka kuachia ushuzi?
Lakini mimi sikupenda kuwa na haya matatizo.
Huyu dada humu ndani hatoki, na kuanzia leo ni mke mwenzio, umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Ukiamua kuwatoa nje ni wewe mwenyewe, ila ukiamua kuitunza siri ya humu ndani ya watu watatu, tutaishi watatu kama kawaida.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu, mbona karo kangu kadogo kwa.
Samahani kwa kushtua. Poa, vipi?
Safi. Niambie.
Nilikuwa na shida ya kutoka out na wewe.
Out na mimi? Sasa unaona mimi niko kazini hapa.
Najua kama upo ofisini, ila muda wako nitaulipa.
Ah, kweli leo kibwetee. Kwa hiyo utoke out na mimi na muda wangu. Kwa hapo mimi la bosi naipata na yangu naipata.
Usijali kwa hilo.
Out tu.
Mambo Shazmina?
Poa James, mzima?
Mzima tu. Hivi Shazmina, hivi kwani siku hizi shule haufiki?
Yaani sijui hata nikuelezee rafiki yangu, nina matatizo nyumbani.
Matatizo gani rafiki yangu?
Sasa kwa hapo siwezi nikakwambia, ila kiukweli nina matatizo.
Hivi unajua darasani mwetu wewe ni mtu pekee mwenye akili peke yako. Na isitoshe ni walimu wengi sana wanakuulizia, hasa ni mwalimu wa physics, mwalimu Njoka. Kila siku.
Najua ndiyo sawa, lakini sio makusudio yangu hayo. Yaani na matatizo tu kusema ukweli rafiki yangu.
Hivi unajua zimetuma barua ngapi kwenu? Na mama yako hata aje ni shule.
Wewe usijali rafiki yangu, mimi shule nitakuja.
Ila tambua kwamba elimu ni kwa faida yako na sio kwa ajili ya wazazi wako.
Nilikwambia shoga yangu, haraka haraka zako sasa tazama alokukuta umechambwa.
Sara, hivyo unadhani ni kitu rahisi? Yaani umuone mwanaume ambaye unampenda, afu hakukuwa hamna watu. Kwa hiyo nikaona bora nimwelezee hisia zangu. Kwani nimekosea nini hapa?
Lakini nikwambia usubiri, nitaongea na mchumba wangu. Hayo hata singekukuta shoga yangu.
Sikia nikwambie kitu Sara. Haijalishi Sangama atafanya nini au atasema nini. Nitafanya juu chini, atakuwa wangu. Ehe, nina plani B. Naomba unisaidie shoga yangu.
Unajua dhumuni la kukuleta huku?
Hapana, sijajua. Sijajua kwa sababu gani umenileta huku.
Mimi tangu siku ya kwanza nilivyokuona nilitokea kukupenda.
Kweli umetokea kunipenda?
Ningali na upendo wa dhati kwako, umenifunza mazoea yako, najua moyo wangu umezama kwako. Ningali na upendo wa dhati kwako, umenifunza mazoea yako, najua moyo wangu umezama kwako. Ay, ay, ay.
Hivi mama, mimi nataka nikuulize swali. Hivi kwa sababu gani Shazmina shule haji? Na isitoshe zimetuma barua nyingi sana, na ukiangalia yule mtoto alikuwa na akili sana katika darasa letu. Sasa nashangaa wiki hizi mbili zilizopita shuleni sijamuona kabisa. Hizo amepatwa na nini?
Shazmina ana mtihani na mama yake. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi Shazmina mwali. Shazmina anataka kuolewa.
Sasa mbona bado mtoto na ukiangalia bado mwanafunzi?
Mimi niliposikia hizo taarifa, sio mama yake ananiita mwenyewe ananiambia kwamba oh, mimi mwanangu nataka nimuozeshe. Nikamwambia mbona mtoto anasoma? Oh, mimi nishaamua mwanangu ataisha hata hatopata tabu sababu mwanaume ana pesa. Nikamwambia hizo pesa sio maisha. Huyu mtoto bado mdogo, unajua ataenda kuishi vipi huko? Ah, ataishi vizuri sababu hela ndio kila kitu.
Na serikali ipo. Nikamwambia ujue kuna serikali. Kasema serikali nini kati nalea mwanangu kwa tabu alikuwepo. Kwa hiyo hatima ya yule mtoto mimi sijajua ipi na itakuwaje sijui, lakini yule mtoto anataka kuolewa. Basi ndio hivyo mwanangu, habari ndio hiyo. Mi yangu macho naishia kumwangalia tu usoni yule mama, sina la kufanya.
Ninajua kila kinachoendelea na hamjui mnapambana na kiumbe wa aina gani. Sasa wafikishie taarifa wajinga wenzio, hii vita ndio kwanza inaanza.
Sonwabile, siyathandana.
Hivi baby, unajua nini? Unajua Sangama anamuumiza sana rafiki yangu?
Anampiga.
Hapana, hajampiga. Anamtesa tu kihisia kwa sababu mwenzie anampenda, lakini Sangama haonyeshi ushirikiano wowote.
Sasa hapo unataka nifanyaje? Bado sijaelewa.
Msaidie rafiki yangu.
Unamaanisha nikamwambie?
Ndiyo, wewe si rafiki yake, yani wa karibu.
Umeona mkono wangu Kama yupo hapa.
Ndiyo.
Kwa swali limeisha.
Sasa ndugu yangu, mbona tunasimamiana nyuma sasa?
Nilikuwa napita sasa nikakuona umesimama, sasa ngoja nije kukusalimia.
Sasa nisalimie wapi wakati mambo unaoletani ya Mombasa unakaliaje nyuma afu hata uniambie chochote ndugu yangu?
Sasa nimekuta hapo umesimama na mawazo, nikasema ngoja nisikushtue kwanza.
Hamna ndugu yangu bwana, nilikuwa naanza mambo ya kodi. Si unajua tena baba mwenye nyumba.
Sawa. Sasa unajua nini? Mimi naenda.
Sawa.
Kuna nini hasa kwa huyu kijana? Maana sio kawaida. Mbona kila ninavyojaribu nashindwa? Na huyu aliyenizuia mimi ni nani? Hapana, siwezi kuruhusu hili litokee.
Wenyewe.
Nani?
Mie.
Mamdogo jamani. Wow. Za siku nyingi.
Sana.
Yaani mpaka nimekumisi mamdogo.
Jamani mwanangu tupo.
Yaani siku zote hizo.
Umekuwa mkubwa.
Ndio hivyo tena tunaisha tena anaimba.
Umekuwa mwali wangu. Haya, Asante.
Karibu ndani. Basi ngoja ni nini?
Niletee mkeka nikae hapa hapa nje mwenzangu na ili joto.
Mama yako yuko wapi?
Mama katoka mara moja kaenda kwenye mizunguko yake. Kwa si unajua tena yule achoki yani.
Hajaacha mambo yake ya vikoba.
Wapi? Kila siku kutwa na vikoba vyake.
Ndugu yangu yule haachi tena. Haya za hapa.
Japo mama mdogo wewe ni mbaya, yani sijui mbaya, sijui nzuri, kusema ukweli, ila kwangu mimi ni mbaya.
Mbaya tena.
Mbaya.
Kuna nini?
Yaani kila siku namng'ang'aniza mama nisome, nataka niende shule, lakini mama haelewi. Anataka niozeshe jamani. Hivi mama mdogo, kwa umri huu mimi sasa hivi naenda kuolewa, naenda kutafuta nini kwenye ndoa?
Mwanangu, hapo mimi ubaya sijauona. Tena mimi nina furaha sa kusikia wewe unataka kuolewa. Maana mama yako kanipigia simu, kaniambia bibi wewe unataka kuolewa. Ndio nimekuja hivyo hapa kuja kukufunda.
Jamani mama mdogo, hivi jamani mbona mnanifanyia hivyo lakini?
Hakuna kukufanyia hivyo, kusoma nini? Mwanangu, maisha sasa hivi kuolewa. Kama hujaolewa unataka kufanya nini?
Lakini mama mdogo, lakini nisaidie.
Hakuna mjadala. Hapa kilichobaki shoga yangu ndoa, ndio nimekuja hivyo nje nikufunde usije ukaenda kututia aibu huko mbele za watu.
Hayo ndo matatizo nakutana nayo kwenye ndoa yangu.
Pole shoga yangu. Kama ndo hivyo pole sana.
Kwa ndo hivyo mimi sasa hivi mwanangu amekuwa kama mke mwenzangu.
Mama Yesu.
Sasa hivi tunapangiana mpaka siku za kulala.
Mungu wangu. Ndio amekuwa hivyo tena? Pole.
Kwa hiyo nimeamua tu kukwambia hivyo shoga yangu, wewe ndio msiri wangu, ndio maana nimeamua kukwambia hivyo.
Nimeumia sana ila pole shoga yangu. Ndio matatizo duniani.
Ndio hivyo, na unajua ndio.
Wewe mwanangu. Hivi wewe kwani una kazi za kufanya? Eh? Kutwa nzima kazi kuzunguka tu manyumbani kwa watu kupiga piga umbea. Haya, toka toka. Kwenda kwenda kwenda. Na wewe Recho mke wangu. Juzi tuliongea nini kuhusu humu ndani? Si tuliongea vizuri tu tukakubaliana mambo ya ndani yasitoke nje. Ona mambo gani haya sasa unakuja kuongeongea nje huko mbele za watu? Sina kuongelesha?
Samahani mume wangu,
Samani mume wangu, samani mume wangu ndo nini? Kwani wewe kichwa chako waga kina wadudu? Au tukufanyie maombi tujue kimoja?
sitarudia tena.
Oh mama, mama, maumivu, naumia moyoni, uvumilivu, nahitaji uvumilivu, maumivu, naumia moyoni, uvumilivu.
Shoga yangu, sikushauri. Kwa sababu hapa unaponiona ndo nimekuja kama somo.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya swala la ndoa?
Nimekuja kumsimamia kuhusu ndoa.
Mimi nilijua umekuja labda tuongee, tujue tutakuwa na mwafaka kiasi gani, tuongee na Mashazmina kama mama yake mdogo, tujue hili swala tunaliweka vipi sawa. Kumbe wewe umekuja kulifanya hilo swala ndo likamilike.
Dada, tumekaa tumetafakari, tumeona mwanetu anaweza kuolewa, kashakuwa, aolewe aende katumikie ndoa.
Mtoto asome, mtoto bado mdogo yule, miaka 10 na ngapi, mama nani, mtoto mnamuozesha?
Hapa hakuna cha ushauri, hakuna cha nini, sisi wenyewe ndo tushakaa, tushaona yule mtoto umri wa kuolewa ushafika, ndo hivyo. Kwa hiyo habari za kukaa kuanza kutufuatilia mambo ya familia yetu, sio kutupa ushauri sijui nini, sisi wenyewe watu wazima tushakaa, ndo tumepanga yule mtoto anaolewa. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Kwa heri.
Yaani sisi tulikupa dada yangu uishi naye wewe hapa ili apate amani. Pia tunashangaa, ni sisi tunashangaa, ni kila siku anapiga simu analalamika, bwana kitu anachokifanya bwana sio kizuri, hata Mungu hapendi. Si dada yetu alikuwa anaishi vizuri nyumbani kwetu, inaonekana hapa humu ndani anaishi maisha magumu. Sio kwamba sisi tulishindwa kumhudumia kila kitu, unachomfanyia sio kweli.
Wanaume gentlemen hawagi hivyo.
Unaweza ukaniambia mwanaume rijali anakuaje?
Hata sisi shemeji bwana sielewi.
Uelewe kitu gani?
Nimekuwa tena shemeji?
Uelewe kitu gani? Shemeji, sijawahi kukukosea heshima hata siku hii.
Mimi nimekuja kukwambia bwana,
Sijawahi kukukosea heshima hata siku moja.
sijaja kwa ugomvi, mimi nimekuja kuelezea bwana.
Kama hujaja kwa ugomvi, mwanaume hapo ulipo upo nyumbani kwa nani? Eh?
Shemeji, ila mimi nimekuja kuelezea.
Nisikilize na unijibu. Unajua mimi nimekusikiliza na nimekuachia nafasi muda mrefu uongee.
Mimi nimekuja kuelezea juu ya dadangu shemeji.
Sawa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Je, unaweza ukavaa viatu ambavyo mimi ninavivaa juu ya dada yako humu ndani? Unajua napitia magumu kiasi gani juu ya dada yako? Unaweza ukavaa viatu vya dada yako?
Wewe ulivyomkaba hapo ungemuua.
Wewe unaona alichokifanya yupo sawa?
Kwani wewe amekosea kukwambia ukweli? Usiambie ukweli wewe nani?
Anaambia ukweli nyumbani kwangu. Yaani aje nyumbani kwangu aanze kuja kutamba anaambia ukweli.
Kwa hiyo unataka usipoambiwa ukweli unataka ufanyeje?
Jaki,
Ndiyo Malkia,
kazi ulioniahidi kwamba ni nyepesi, mpaka sasa sijaona mwelekeo. Shida ni nini?
kazi naifanya, ila nimemwagiza huyu hapa ndiye atatupa majibu yote.
Na kusikiliza.
Sawa mtukufu, mimi nimefanya kazi kama mlivyoniagiza. Nimemfuatilia yule binadamu, lakini cha kushangaza kwamba yule binadamu ana nguvu za ziada ndani yake. Maana nilimfuatilia, lakini nafika sehemu ghafla sijamuona. Cha kushangaza akawa amenitokea kwa nyuma na akawa amenikaba. Baada ya kunikaba, akanipa taarifa za vitisho na akaniambia niwafikishie taarifa kuwa hii vita ambayo tunaianzisha ndo kwanza kwake yeye inaanza.
Kwa ninachokiona, huyu hatufai katika hii kazi. Na wewe naona hauko makini na hii kazi. Kwa nini unaleta mapenzi kwenye kazi?
Hapana Malkia, sipo kwa ajili ya mapenzi. Natumia njia hii kwa kumdanganya ili niweze kufanikisha kazi yako.
Oa, vipi baba? Ha? Toba!
Toka umeamka asubuhi kazi yako ni hiyo tu kuchat, si ndio? Mimi niamke, nifanye usafi ndani, nifue, nioshe vyombo, nikupikie. Wewe umekaa hapo una chat, si ndio maana yake? Yaani naongea na wewe bado unaendelea kuchat. Naongea na wewe.
Kumekucha. Nini kila saa makelele mnasumbua majirani? Haya, wewe unampigia nini mwenzio?
Nilikuwa nimekuja kumuelekeza hapa, naye aende kule nje akanisaidie kazi.
Kazi anayofanya huyu uione kwamba ni kubwa kuliko unayofanya wewe. Kazi yake huyu ni usiku. Wewe kazi zote za humu ndani, kudeki, sijui kufuta viti, ni za kwako wewe. Ikiwezekana hadi nguo yake ya ndani umfulie. Unanielewa?
Lakini namuelekeza kwa sababu wewe ni mwanangu.
Huyu mwanao mke mwenzio mkubwa. Huyu ni mwanamke mwenzako, unatakiwa umheshimu. Tena tambua kwa wewe uko hapa kwa zamana ya kwake. La, kama sio huyu wewe ungeshaondoka siku nyingi sana humu ndani.
Umesikia Sangama? Kuna mtoto mmoja ambaye kukupenda. Lakini huyo mtoto ni mtoto mmoja ni mzuri sana, amekamilika ni shoti. Yaani ameumbika, shepu analo, sura anayo, yaani kila kitu anacho.
Ni mgani huyo mwanangu nyoka?
Yule mwenyewe anaitwa Tekla.
Teka.
Anaitwa Tekla.
Kali yani yule mwanake hapo nyuma.
Unamuonaje yani? Sasa mwenyewe unamuonaje?
Afu rafiki yangu wewe, hii yaani mimi nilijua unaniambia watu wa maana Tekla. Ah, yaani wewe wanawake kama umekosa kuniambia mimi wanawake wa maana, so niambi.
Vipi tena? Oya. Oya Sangama. Wapi uko? Oya. Oya. Oya Sangama. Oe. Vipi? Naongea mwenyewe au?
Kwa tuko tunaongea nini?
Na madam amesahau.
Ah, mwanangu hata sielewi. Kichwa kinaniuma vibaya mno rafiki yangu. Da. Acha tuende nyumbani mwanangu.
Roba.
Da.
Sasa vipi sana najibu?
Mambo mtoto mzuri.
Safi kwema.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mtoto ya. Yaani unaonekana kabisa wewe hujazaliwa Jumatatu wala Jumanne, umezaliwa Jumamosi siku ya weekend.
Mbona maneno mengi?
Mungu kakuumba bwana. Kiumbae chake bwana. Vipi mtoto mzuri kama unatembea na mguu barabarani? Watu happen.
Uamuzi tu kutembea kwa miguu.
Yaani mtoto mzuri kama unatembea kwa mguu afu unasema maamuzi. Ah, sio kweli. Hem, njoo nikupe lift kwanza. Watoto wazuri kama nyinyi hamtembei kwa mguu. Kidogo tu, kidogo tu.
Hamna. Mbona nishafika?
Ah, kidogo tu wewe nini? Unajua mtoto mzuri sema ndio hivyo unatembea vipi kwa mguu jamani? Hem, panda kidogo. Kalia sofa, kalia sofa mama.
Sio mbali lakini ni hapo.
Sawa, mimi nakupeleka hata kama kukiwa huko. Mimi nakupeleka wewe, kalia sofa mama mtu. Yaani mama alokumba hajakosea. Sema hapo huwezi kuondoka hivi hivi mamangu, mbona nifanye mazingira hapa. Unipe hata namba yako. Sio watoto wazuri nyinyi. Lazima mtoe namba na mazingira mengine yafanye sawa. Ngoja kwanza nani namba yako? Jamani.
Vipi kuhusu ile swala nilokuambia?
Nimeongea naye lakini nahitaji muda kidogo.
Muda wa nini tena?
Kwa jinsi nilivyoongea naye naona kabisa kuwa inahitaji nimpatie naye pia muda kidogo kutafakari. Lakini hawezi kupinga.
Basi sawa, sasa ngoja nisubiri, lakini rafiki yangu ananisumbua sana.
Wewe nipatie mimi muda na mimi nimpatie muda, kwa sababu kama kuongea naye tayari nishaongea naye, ushanipata. Na bahati nzuri kashamtambua, kwa mwachie muda wa kutafakari, ili anapokuja kutoa jibu atoe jibu analipenda, asikurupuke.
Sawa baba watoto, tasubiri.
Sangama, mimi nashukuru sana kwa kunikubalia.
Mimi kukubalia ujue kwa sababu gani? Muda mwingi sana nimekuzungusha kukupima, kujua ni mwanamke wa aina gani, una upendo kiasi gani na mimi. Na ndio maana nikanafanya hivyo, ila kiukweli yani hata mimi nakupenda sana. Teka, wewe ni mwanamke wa kipekee ujue.
Jacqueline, kama ulivyosikia wakuu wakisema, umekiuka masharti ya ujinini, hivyo ya kupasa hurudi kutumikia adhabu. Kutokana na hichi kilichotokea, nafasi yako atachukua Katarina. Tumeelewana?
Bila shaka Malkia, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Wanangu, juzi mwanangu nimetembea mitaa Kilakala mwanangu, nimekutana na mchizo anambonda mwanangu, mwizi wa pikipiki mwanangu, au amemchakaza.
Hawajamaliza kabisa, hawajamuua.
Yaani ndo nimeacha ndo atakampige moto. Unajua nayo tabia ya wizi mwanangu, unajua wizi wa bodaboda, unajua moto ngo umeendekeza eh. Watu wanajua kubonda, amemfua kweli kweli mwanangu.
Oye, inakuwaje wanangu?
Kama kaa vipi?
Fresh.
Na ile ile.
Ile ile mwanangu.
Da fresh.
Naona mnapiga stori za mpira.
Mdomo unaweza kanuka sasa.
Usiwaze mwanangu.
Oa we. Oa, acha tamaa mwanangu. Wewe si umetoka kutoka sasa hivi mwanangu.
Oya, kwani shida nini?
Oa, namba moja hii hapa mwanangu.
Hapa
Yaani mimi hapo mimi nawaacha wenyewe. Maana yake una namba mimi namba 3 sina pressure.
tunapakia kwa utaratibu. Kwani shida nini?
Mimi sina pressure wala.
Namba moja inaondoka. Hebu msikilize mwamba wewe.
Sema nini mwanangu? Mimi sitaki kuingilia mwanangu ratiba zenu za hapa. Huu mchezo mimi niko na kipengele naye.
Asema unaweza kuongea naye tu mara moja, napakia mwamba, si unajua tunapakia kwa foleni.
Sio hivyo, yani ile
Aondoke na mshikaji. Sema nini mwanangu, sikiliza, sio kesi. Wewe amekuja kwa ajili yako.
Ndio.
Ishi naye.
Baridi wa blaza sasa ndo maneno kama hayo. Wewe tulia, mimi nikija nakuungia. Hii mimi nakuungia, tulia wewe, bahati yangu hiyo.
hata tomorrow ile mambo ya riski tunaenda. Basi mwanangu michanga pikipiki michanga.
Baridi mwanangu, ngoja nikutole tole mwanangu, nikutole tole uchuti mwanangu. Da kwe da. Toa wewe, kijiwe cha wewe. Mimi kijiwe changu mwanangu haipingwi mwanangu. Ngoja don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. Kwa sasa wanangu. Baridi kaka.
Mama, shikamoo.
Mara vipi hali?
Salama kabisa, za kushinda?
Safi tu za nyumbani.
Salama. Naona upo kwenye mambo ya kupika pika.
Eh.
Ah, samani.
Bila samahani.
Wewe ndo mama yake Meshaki?
Eh.
Ah, maana nilielekezwa huku kuna kona nyingi kweli. Mimi nilikuwa na shida mama yangu kwenye masuala ya matibabu, bila shaka ndio wewe mhusika. Nahitaji tuongee. Sasa sijui tunaweza tukaongelea hapa hapa au kuna sehemu tunaweza tukakaa tuongee.
Haya, inawezekana kutafuta sehemu kuongea.
Mimi maisha yangu siyaelewi kabisa. Riziki kipindi cha nyuma nilikuwa napata naweka na meki 800,000 milioni milioni 200,000 mimi anipigi chenga, lakini sasa hivi nashangaa 300,000 kuishika 300,000, yaani inaweza ikafika mwisho wa mwezi bibi, nimepokea mshahara, matatizo yanakotoka hata sielewi, na hela nyingine naenda kukopa.
Matatizo unayo we mwenyewe
Mimi tena ndo na matatizo
na mpaka familia yako unaoletea matatizo. We mwenyewe utaenda kuzimu.
Mimi? Mama, mimi nimekuja kwenye matatizo yangu tu ya mambo ya riziki, sio matatizo haya. Unaoniambia habari ya kuzimu. Mimi na kuzimu wapi na wapi?
Matatizo unayo wewe.
Ndio maana nikaja kwako sasa mama, unisaidie.
Wewe ni mchafu tu, hakuna la kufanya. Toka!
Eh?
Toka!
Mama, tukae basi tuongee tukazungumze.
Toka! Toka!
Kaka samahani, naulizia njia inaenda kwa mwenyekiti Katoto.
Ah, kwa mwenyekiti Katoto.
Ndio.
Basi ushafika. Kwa mwenyekiti Katoto kuna ile pale, kuna njia pale. Kuna geti ile pale jekundu, unakata njia ya kushoto. Njia ya kushoto hii kwa chini hapo kuna kama kimteremko tu kidogo, utaikuta nyumba tu iko peke yake pale.
Hili swala haliwezekani. Yaani laiti ningejua kama mwanaume mwenyewe ndio wewe unakuja kumuoa mwanangu, nisingeikubali hii ndoa. Kwa sababu haiwezekani. Yaani inawezekana vipi?
Kumbuka mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano ni muda mrefu sana.
Hata kama ni muda mrefu, lakini hili swala haliwezi kufutika. Umeshazoea kuchezea watoto wa watu, unataka ulivyonichezea mimi na binti yangu mchezee?
We nilikuchezea vipi? Na mimi na wewe chanzo cha kuachana tatizo ni nini?
Yaani umetembea na mimi bado unataka kuja kumuoa mwanangu? Haiwezi kuwa sawa. Siwezi kukubali kilichonitokea mimi na mwanangu kimtokee. Hapa hamna ndoa. Katafute tu sehemu nyingine ya kwenda kuoa, lakini sio hapa kwetu.
Okay, kama maneno ni pesa, sitomuoa binti yako, ila kama pesa ni pesa, nitamuoa binti yako.
Kuna tabibu mmoja mimi nilielekezwa, nikaenda kwake, lakini cha ajabu mwanangu ameniambia mambo ya ajabu ajabu. Sasa nikaenda kule kama kupata suluhisho. Nafika kule mwanangu, yule bibi anaanza na mimi tena, eti mimi na mambo ya majini, sijui mambo ya kuzimu, sijui nini. Sasa mimi nikafikiria mimi na mambo ya majini, mimi zimenipeleka shida zangu. Nashangaa bibi ananiambia mambo ya majini mwanangu.
Sasa ndugu yangu ukigusia kuhusu mizimu, kaka wewe cha mtoto. Yaani bibi kukwambia kuhusu mizimu cha mtoto. Kaka mimi silali, yani sio mchana, sio usiku. Yaani nikisema tu niegeshe kidogo tu nipate usingizi, mauzauza, mara linatokea hili, mara saa nyingine najizika mwenyewe. Yaani nimekuwa naishi kwa wasiwasi. Unajua hiki kitu nimebaki nacho mimi kama mimi. Sijawahi kumwambia mtu yoyote bro. Yaani mauzauza mimi hayanikwami, yaani kila siku hayaishi. Sasa kwa wewe ulivyoniambia kama kuna mtabibu, kaka mimi naomba tuende tu.
Umesikia? Huyo bibi mwanangu kazi anapiga. Sema sasa tatizo yeye hakukubali, ila haina noma, sisi tutaenda mwanangu.
Basi poa, yani kwa hilo ndugu yangu watu umefanya poa sana kaka.
Yaani mwenzako sikufichi, yani huwezi kuamini nimemuota Sangama. Cha ajabu yani kanikubalia, yani mpaka nikasema mbona kama imekuwa ghafla hivi, lakini yani nilifurahi tu, nilifurahi. Sasa ile nageuka hivi kuna kitu kama kimepita cha ajabu. Ghafla nageuka nyuma hivi, Sangama simuoni. Ikabidi niende kumtafuta. Sasa naenda kule natafuta hivi, nashangaa nashikwa. Nageuka kitu cha ajabu, yani nikapiga kelele. Nashtuka hivi kumbe niko ndotoni.
Kazi wako na shoga wangu na bila kuomba.
Ila sana hii ndoto mimi ninavyokuambia kabisa ina maana.
Awe na achana na hizo ndoto zako za ajabu. Nimekumbuka. Mchumba wangu kaongea na Sangama.
Wewe kumbe kwa sasa jibu gani atatoa?
Ndio.
Wewe ondoka.
Mama, kwani kuna tatizo?
Uka wako.
Mimi huyu
Loli ndi mchindidi wa ming'oko. Karibu.
Asante mama. Na mama, mimi nimekuja hapa. Ujaji wangu nina matatizo. Ana matatizo sana. Naomba unisaidie, maana nimeelekezwa na blaza pale, lakini sijaelewa nini kilichotokea. Lakini naomba unisaidie, maana nimekuja na matatizo pia.
Yule achana naye, mchafu yule.
Ndio, naomba unisaidie. Yaani ninateseka kiukweli, silali mimi.
Matatizo yako nayajua. Usijali, nitakusaidia. Leta mkono.
Bazamile usihlukanisa,